Kwa vipindi bora, matangazo yenye tija, ukweli na burudani, sikiliza idhaa hii ya Kiswahili ya Radio Fortune Africa, kituo chetu kinachokuwa kwa kasi sana duniani. Wakati huu basi ni wakati mwafaka wa kuenda kupokea taarifa yetu ya habari kutoka idhaa hii ya Kiswahili ya Radio Fortune Africa. Karibu. Karibu katika taarifa yetu ya habari kutoka idhaa hii ya Kiswahili ya Radio Fortune Africa. Tumekuandalia mengi ikiwa ni pamoja na Israel inajiandaa kuchukua udhibiti wa Gaza. Wengine watano wafa kwa utapiamlo Gaza katika saa 24 zilizopita. Makumi ya wanajeshi wakamatwa Mali kwa madai ya njama ya mapinduzi. Hasira zaibuka baada ya mtoto kukeketwa na kufariki dunia. Urusi inasema iliendelea na utengenezaji wa makombora ya nyuklia wakati wa zuio. Korea Kaskazini yaonya kuwa itajibu mazoezi ya kijeshi ya Korea Kusini na Marekani. Naam. Natumai ubuheri wa afya popote pale ulipo duniani kwa moyo mkunjufu na mikono miwili. Ujambo na karibu kwenye taarifa yetu ya habari kutoka idhaa hii ya Kiswahili Radio Fortune Africa. Jina langu ni Cantona Joseph. Katika saa 24 zilizopita watu watano wamefariki dunia kutokana na utapiamlo kulingana na taarifa ya hivi punde kutoka kwa Wizara ya Afya inayoendeshwa na Hamas. Hiyo inaifanya jumla ya vifo vya utapiamlo kufikia 222, inasema wizara hiyo. Shirika la Umoja wa Mataifa la misaada ya kibinadamu limesema siku ya Ijumaa kwamba kiasi cha misaada iliyoingia Gaza kinaendelea kuwa chini na kiwango kinachohitajika kukidhi mahitaji makubwa ya watu. Israeli imekanusha kuwa hakuna njaa huko Gaza na kuyashutumu mashirika ya Umoja wa Mataifa kutochukua msaada katika mipaka ya kuipelekea eneo la Gaza. Shirika la Umoja wa Mataifa la misaada la kudhibiti la kibinadamu limesema inaendelea kuona vikwazo vya ucheleweshaji wakati linajaribu kukusanya misaada kutoka kwa maeneo ya mpaka yanayodhibitiwa na Israel. Wakati huu wizara hiyo imetoa taarifa ikisema watu 69 wameuawa katika muda wa saa 24 zilizopita. Hiyo inafanya idadi ya Wapalestina waliouawa tangu kuanza kwa vita kufikia 61,499 huku zaidi ya watu 150,000 wakijeruhiwa kulingana na wizara hiyo. Jeshi la Israeli linajiandaa kuchukua udhibiti wa mji wa Gaza. Uamuzi huo uliotolewa wakati wa mkutano wa baraza la mawaziri la usalama la Israel wiki iliyopita.
lakini imekabiliwa na upinzani wa ndani na kimataifa. Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu amesisitiza kuwa mpango huo ni ndio njia bora ya kumaliza vita, lakini washirika kadhaa wa Israeli wamelaani wazo hilo, huku Umoja wa Mataifa ukionya kuwa litasababisha watu wengi zaidi kukimbia makazi yao na mauaji zaidi. Hamas inapinga vikali hatua hiyo. Mpango huo pia unakabiliwa na upinzani mkali ndani ya Israel, ikiwa ni pamoja na maafisa wa kijeshi na familia za mateka. Vikosi vya ulinzi vya Israel vimesema vinajiandaa kudhibiti mji wa Gaza, huku wakitoa misaada ya kibinadamu kwa raia walio nje ya maeneo ya mapigano. Makumi ya wanajeshi wamekamatwa nchini Mali wakituhumiwa kupanga njama ya kuwapindua viongozi wa kijeshi wa nchi hiyo, taarifa zinaeleza. Wimbi la kukamatwa kwa watu wao ambayo imeripotiwa kuendelea usiku kucha na inatarajiwa kuendelea linaonyesha mvutano unaoongezeka ndani ya serikali ya kijeshi, huku ripoti zikisema kuwa uasi wa kijihadi kaskazini unazidi kushika kasi. Serikali haijatoa maoni yoyote kuhusu kukamatwa kwa watu hao. Ripoti za awali zinaonyesha kuwa Jenerali Abbas Dembele, gavana wa zamani wa eneo la Mopti, na Jenerali Nema Sagara, mmoja wa wanawake wachache katika ngazi za juu zaidi za kijeshi la Mali, walikuwa miongoni mwa waliokamatwa. Hata hivyo, chanzo kilichoko karibu na Jenerali Dembele kimesema hakuna hata mmoja wao aliyekamatwa kati ya wawili hao. Shirika la habari la AFP limeripoti kuwa wanajeshi waliozuiwa wanadaiwa kupanga kupindua serikali, likitaja vyanzo vingi ndani vya jeshi na baraza la mpito linaloungwa mkono na jeshi. Kukamatwa kwa watu hao kumeripotiwa kuendelea kwa siku kadhaa. Hata hivyo, haya yanajiri huku kukiwa na mvutano wa kisiasa uliochochewa na msako wa serikali ya kijeshi dhidi ya waziri wakuu wa zamani Moussa Mara na Choguel Maiga kwa tuhuma za kuharibu sifa za serikali na ubadhirifu. Mara, mkosoaji wa serikali ya kijeshi, amekuwa kizuizini tangu tarehe mosi Agasti, huku Maiga akikabiliwa na vikwazo vya mahakama. Mwezi Mei, serikali ya kijeshi ilivifuta vyama vyote vya kisiasa kufuatia maandamano ya nadra dhidi ya serikali ambayo hata aliyataja kuwa pigo kubwa kwa juhudi za maridhiano zinazoanzishwa na viongozi wa kijeshi mwaka jana. Kiongozi wa serikali ya kijeshi Jenerali Assimi Goita, ambaye alichukua mamlaka kupitia mapinduzi mawili mwaka 2020 na 21, aliahidi uchaguzi mwaka jana, lakini haya hayakuweza kutokea vile ilivyohitajika. Mnamo Julai, kipindi cha mpito kiliongezwa kwa miaka 5 na kumruhusu kuendelea kuongoza hadi mwaka 2030. Mali imekuwa ikipambana na waasi wa Kiislamu tangu mwaka 2012, moja sababu zilizotolewa na kuwepo kwa serikali ya jeshi, lakini mashambulio ya makundi ya kijihadi yameendelea na kuongezeka. Pamoja na majirani zake Niger na Burkina Faso imeomba usaidizi wa Urusi ili kudhibiti mashambulio ya wanajihadi katika eneo hilo baada ya kuvunja uhusiano na Ufaransa. Kifo cha mtoto wa kike mwenye umri mwezi mmoja mwathiriwa wa ukeketaji nchini Gambia kimeibua hasira kubwa. Mtoto huyo alikimbizwa hospitalini katika mji mkuu Banjul baada ya kutokwa na damu nyingi, lakini alitangaza kuwa amefariki dunia alipofika, amesema polisi. Ingawa uchunguzi wa maiti bado unafanywa ili kubaini sababu ya kifo chake, watu wengi wamehusishwa na ukeketaji au tohara ya wanawake, utamaduni ulioharamishwa katika nchi hiyo ya Afrika Magharibi. Wanawake wawili wamekamatwa na madai ya kuhusika katika kifo cha mtoto huyo, polisi wamesema. Mbunge wa jimbo la Kombo Kaskazini lililotokea tukio hilo amesisitiza kuwalinda watoto dhidi ya vitendo viovu vinavyowakosesha afya tu, vilevile utu na maisha. Ukeketaji ni kukata au kuondoa kwa makusudi sehemu ya siri ya nje ya mwanamke. Sababu zinazotajwa mara kwa mara inayotekeleza ni kukubalika katika jamii, imani za kidini, imani potofu kuhusu usafi, njia ya kuhifadhi ubikira wa msichana au mwanamke, kumfanya aolewe na kuimarisha furaha ya mwanaume. Gambia ni miongoni mwa nchi 10 zilizoko na viwango vya juu vya ukeketaji, ambapo asilimia 73 ya wanawake na wasichana Wenye umri wa miaka 15 hadi 49 wamefanyiwa utaratibu huo, huku wengine wakifanywa hivyo kabla na kufikia umri wa miaka 6. Ukeketaji umeharamishwa nchini Gambia tangu mwaka 2015 na kuna faini na viwango vya hadi miaka 3 jela kwa wahalifu na kifungo cha maisha ikiwa msichana atakufa kama matokeo ya ukeketaji. Ukeketaji umepigwa marufuku katika nchi zaidi ya 70 duniani kote, lakini unaendelea kutekelezwa hasa katika nchi za Afrika zenye Waislamu wengi kama vile Gambia. Urusi imeendelea na uundaji wa mifumo ya makombora ya masafa ya kati na mafupi ya nyuklia, wakati wa zuio la sasa ina safu kubwa ya silaha kama hizo. Vyombo vya habari vya Urusi vimeripoti mwishoni mwa Jumapili vikimnukuu naibu waziri wa mambo ya nje Sergei Ryabkov. Mapema mwezi huu Urusi ilisema inaondoa kile kilichokiita kusitisha usafirishaji wa makombora ya masafa ya kati na nyuklia, ikisema hilo ni jibu kwa hatua za Marekani na washirika wake. Katika taarifa Jumatatu hii, ambapo Wizara ya Mambo ya Nje ya Urusi ilihusisha uamuzi huo na juhudi za Marekani na washirika wake kutengeneza silaha za masafa ya kati na maandalizi ya kupelekwa Ulaya na sehemu nyingine duniani. Kitaja haswa mpango wa Marekani wa kupeleka makombora ya kimbunga cha Dark Eagle nchini Ujerumani kuanzia mwaka ujao. Mkataba wa makombora wa masafa mafupi na kati uliotiwa saini na Umoja wa Kisovieti na Marekani mwaka 1987 unaonekana wakati huo kama ishara ya kupunguza mvutano kati ya mataifa makubwa pinzani, lakini baada ya muda kuvunjika wakati wa uhusiano uliozorota. Moja kwa moja, msikilizaji, kwenye awamu yetu ya pili ya matangazo tunajiunga na shirika la DW kupokea taarifa ya pili kutoka kwa waandishi wa habari, ambapo tunaanza na Hawa Bihoga anapozungumzia masuala ambayo yanatokea kule maeneo ya Gaza, ambapo Wapalestina wameshuhudia mashambulio makubwa zaidi leo siku ya Jumatatu.
Huko Mashariki ya Kati ambapo Wapalestina wameshuhudia
Hamas na kwamba eneo lote la pwani linaweza kufuata kwa mashambulizi kwa kuwa wanamgambo wa Hamas wamekimbilia katika eneo hilo. Mipango hiyo ya kijeshi ya Netanyahu imezua wasiwasi kutoka kwa washirika wake wa karibu, huku rais wa Ufaransa Emmanuel Macron akionya kuwa inaweza kuleta janga lisilokuwa na kifani na Ujerumani ikisitisha usafirishaji wa vifaa vya kijeshi vinavyoweza kutumika Gaza. Kuhusu waandishi wa habari waliouawa katika shambulio la makusudi la jeshi la Israel, kamati ya kimataifa ya kuwalinda waandishi wa habari imelaani shambulizi hilo lililoua wanahabari akiwemo mwandishi wa Al Jazeera Anas Al-Sharif na kuongeza kuwa wanahabari hawapaswi kulengwa vitani kamwe. Israeli ambayo imekuwa ikimwandama kwa vitisho imesema Al-Sharif alikuwa ni kiongozi wa Hamas, madai ambayo Al Jazeera na marehemu wamekuwa wakiyakanusha. Ujerumani pia imeitaka Israeli kutoa maelezo ya wazi na kueleweka kuhusiana na shambulio hilo dhidi ya waandishi wa habari na kusema hatua hiyo haikubaliki na inakiuka sheria za kimataifa. Wakati huo huo, Wizara ya Afya Gaza imeripoti vifo vya watu watano zaidi kutokana na utapiamlo na kufikisha idadi ya waliokufa kwa njaa 222 wakiwemo watoto 101. Israeli imesema imeongeza idadi ya misaada kuingia Gaza, lakini maafisa wa Palestina na Umoja wa Mataifa wanasema bado haitoshelezi. Mohamed Al-Arabu, mkazi wa Gaza, anasema kufuata chakula kwenye vituo vya misaada ni kama kukutana na kifo.
Yeyote anayetafuta chakula lazima akabiliane na hatari ya kifo ili kufikia kwenye vivuko. Watu wanaamini kuwa ni kupitia kukabiliana na kifo pekee ndipo wanaweza kupata chakula na maji. Ukiwa unahitaji unga, una machaguo mawili tu: kuhatarisha maisha yako kwa kuja hapa ama kwenda kuomba mitaani.
Juhudi za misaada ya kibinadamu bado hazitoshelezi Gaza, ambapo shirika la kimataifa la kutathmini uhaba wa chakula IPC limeripoti kuwa Gaza imekuwa ukingoni mwa njaa kwa kipindi cha miaka 2 sasa, lakini matukio ya hivi karibuni ikiwa ni pamoja na vizuizi vikali zaidi vya Israeli yamezidisha hali hiyo.
Takuwa nafuatilia swala hilo kwa kina, tuone kwamba lilipi mashambulio ya Israeli yaliwaua wanahabari watano akiwemo wa televisheni ya Al Jazeera kule Gaza. Ndio swala ambalo tutakuwa nalifuatilia kwa kina, ambapo Ukraine na washirika wake barani Ulaya Wanasisitiza kuwa Marekani na Urusi hawawezi kufanya mazungumzo ya kubadilishana ardhi kwa siri. Wanasema lazima washirikishwe katika mkutano unaotarajiwa kufanyika mwishoni mwa juma hili. Sudi Mnette na taarifa hiyo.
Siku ya Ijumaa, Rais wa Marekani Donald Trump alipendekeza kuwa makubaliano ya amani yanaweza kujumuisha kubadilishana baadhi ya maeneo, lakini viongozi wa Ulaya hawajaona dalili yoyote kwamba Urusi iko tayari kutoa fursa ya hatua hiyo. Hadi wakati huu si Ulaya wala Ukraine ambayo imealikwa katika mkutano huo. Mawaziri wa mambo ya nchi za nje wa Umoja wa Ulaya wapo katika hatua za kufanya mkutano wa dharura leo hii kwa lengo la kujadili mkutano huo kati ya marais Putin na Trump, huku Ulaya ikihofia makubaliano yoyote bila ushiriki wa Ukraine yanaweza kuwalazimisha kuridhia masharti yasiyokubalika. Wazo la mkutano kati ya Marekani na Urusi bila ya Rais Zelensky limezua hofu kwamba makubaliano hayo yanaweza kuhitaji Ukraine kukubali kupoteza maeneo makubwa ya ardhi, jambo ambalo umoja huo wa Ulaya unalipinga vikali. Mwenyewe Zelensky ameonyesha faraja kupata uungwaji mkono kwa washirika wa Ulaya.
Треба якнайшвидше завершити війну чесним миром, чесний мир потрібен.
Vita lazima vikome haraka iwezekanavyo kwa amani ya haki. Amani ya haki inahitajika.
Чітка підтримка думки, що все, що стосується України, має вирішуватися участю України.
Kuna uungwaji mkono wazi kwa kanuni kwamba kila jambo linalohusu Ukraine lazima liamuliwe kwa ushiriki wa Ukraine, kama inavyopaswa kuwa kwa kila taifa huru.
Так само, як це має бути і щодо кожної іншої незалежності.
Kila mtu lazima aheshimiwe na washukuru wote wanaoshiriki katika msimamo huu pamoja na Ukraine.
Всіх треба поважати. Дякую всім, хто саме на такій позиції разом з Україною.
Taarifa za hivi karibuni zinasema Ujerumani inaitisha mkutano wa dharura kwa njia ya mtandao siku ya Jumatano wa viongozi wa Ulaya kujadili mbinu za kuiwekea Urusi shinikizo ili kumaliza vita vya Ukraine kabla ya mazungumzo ya Ulaya na rais wa Marekani Donald Trump. Serikali ya mjini Berlin imethibitisha kuwa kansela wa Ujerumani Friedrich Merz anapanga kufanya mashauriano siku hiyo na rais wa Marekani Donald Trump na rais wa Ukraine na baadaye pia viongozi wa Ulaya. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky pamoja na maafisa wa Umoja wa Ulaya na NATO wanatarajiwa kushiriki mkutano huo pamoja na viongozi wa Finland, Ufaransa, Uingereza, Italia, Poland. Trump anasema kuwa pande zinazohusika na vita hiyo ziko karibu kufikia makubaliano ya amani. Duru nyingine zinaeleza kuwa rais wa Ukraine leo hii amefanya mazungumzo mapana na waziri mkuu wa India Narendra Modi wakijadili vikwazo dhidi ya mafuta ya Urusi na kuafikiana kukutana ana kwa ana mwezi Septemba wakati wa hadhara kuu ya Umoja wa Mataifa. Mazungumzo hayo yalizingatia pia ushirikiano wa kidiplomasia na hali ya vita, huku Zelensky akitambua nafasi ya India kama taifa lenye ushawishi mkubwa katika juhudi za kutafuta amani.
Ndiyo hali ambayo inajitokeza katika masuala mapana ya vita kati ya Ukraine na Urusi. Na tutakuwa tunakupasha zaidi mengi yanapojiri. Spika wa zamani wa bunge la Tanzania Job Yustino Ndugai amezikwa shambani kwake katika kijiji cha Madumbwa, wilaya ya Kongwa, mkoani Dodoma. Viongozi mbalimbali wa chama na serikali, wananchi wa wilaya ya Kongwa na waombolezaji wengine walihudhuria. Ndugai alifariki dunia Agasti 6 mwaka huu. Deo Kaji Makomba na taarifa hiyo.
Baba Ndugai umeondoka, nenda baba.
Safari ya mwisho ya maisha aliyekuwa spika wa zamani wa bunge la Tanzania Job Yustino Ndugai leo imehitimishwa baada ya mwili wake kuhifadhiwa katika nyumba yake ya milele huko shambani kwake katika kijiji cha Mandumbo wilayani Kongwa mkoani Dodoma, baada ya kufanyika ibada ya mazishi iliyoongozwa na askofu mkuu wa kanisa la Anglikana Tanzania Daktari Mahimbo Mndolwa kwenye kanisa la Mtakatifu Michael wilayani Kongwa. Akizungumza katika ibada ya mazishi ya marehemu Ndugai, Askofu Mndolwa amesema kuwa kuna baadhi ya watu waliopewa kipawa cha uongozi katika nafasi mbalimbali, lakini wamekuwa wakitumia nafasi zao vibaya kwa kuwaumiza wengine, na amewataka watu wafuate mema aliyoyatenda spika wa zamani wa bunge la Tanzania marehemu Job Yustino Ndugai.
Unaifanyia nini kipawa alichokupa Mungu? Wako waliopewa kipawa cha mahela mengi, badala ya kujenga ufalme wa Mungu na nchi, wanakitumia kuumiza wengine. Wako waliopewa vipawa vya uongozi, badala ya kuvitumia vizuri kuzalisha wengine, wanawafisha wengine.
Tunapoelekea kuuzika mwili wa mtumishi huyu, Mungu akusaidie kupeleleza Mungu amekupa nini. Kama umepewa madaraka yatumie vizuri, usiyatumie vibaya.
Kwa upande wake, Waziri Mkuu wa Tanzania Kassim Majaliwa amesema marehemu Ndugai alikuwa mwanamageuzi na mmoja wa wanasiasa mashuhuri aliyebeba taswira ya Wanakongwa mkoa wa Dodoma kitaifa na kimataifa, na kwamba serikali itayaenzi yale yote yaliyoasisiwa na marehemu Ndugai.
Ndugu waombolezaji, ni kwamba tunakumbuka jana Mheshimiwa Rais wakati wa kuaga mwili na mpendwa wetu pale Dodoma, pamoja na kutambua kazi kubwa na alama alizoacha marehemu ndani ya Kongwa kitaifa na kimataifa, aliagiza kukamilishwa masuala yote yaliyoanzishwa na marehemu, ikiwemo agizo kwa mamlaka husika kuendeleza na kuitangaza Kongwa kama kielelezo cha makumbusho ya kupigania uhuru za nchi za Afrika Kusini. Napenda kuhakikishia wananchi wa Kongwa kuwa tutalisimamia agizo hili.
Marehemu Job Ndugai alifariki dunia Agosti 6 mwaka huu wakati akipatiwa matibabu katika hospitali moja jijini Dodoma baada ya kuugua ghafla. Deo Kaji Makomba, DW.
Asante sana Deo Kaji Makomba pale hivi. Ndugai asema katika mazishi yake umesikia wale wasemi wamezungumza, wanasema kwamba kuna watu wamepatiwa vipawa, wengine wamepatiwa vipawa vya pesa, wengine vya uongozi. Wewe kipawa chako unakitumia vipi? Kwa sababu ulipatiwa kipawa, unakitumia vipi? Ya? Matangazo haya yanakuja mbashara kupitia idhaa hii ya Kiswahili Radio Fortune Africa. Usisahau kujisajili nasi, subscribe mkwaju follow ili kupata video nyingine na habari kemkem. Ambapo wakati huu basi tunaelekea kwenye taifa la Kenya ambapo Wakio Mbogo yuko katika eneo la Nakuru na anatuletea taarifa hii.
Nchini humo. Mradi huu uliozinduliwa mwishoni mwa mwaka 2022 umekuwa mkombozi kwa wagonjwa kama Vobia Kawaja, mjane kwenye taifa ambalo huduma za afya ya akili ni nadra katika mfumo wa afya unaoendeshwa na serikali.
Kabla sijaenda na kuanza kuhudhuria vikao, nilikuwa nina mawazo mengi sana, msongo mkubwa wa mawazo. Nilihisi nataka kukimbia, kuwaacha hawa watoto, hata nilifikiria kujiua. Lakini tangu nihudhurie mafunzo yamenibadilisha, yamenisaidia. Niko hai hadi leo na napata nguvu ya kufanya kilimo kidogo.
Mradi huu unaoendeshwa na kundi la mashirika ya hisani yakiongozwa na Amref Health Africa umehusisha ushirikiano na vituo vya afya vya serikali, makanisa ya Kikatoliki na vituo vya redio vya kijamii. Nchini Sudan Kusini kumekuwa na uhamaji mkubwa wa watu kutokana na vita vya wenyewe kwa wenyewe vilivyoanza mwaka 2013 wakati wanajeshi wa serikali wanaomuunga mkono Rais Salva Kiir walipoanza mapigano na wale wa upande wa makamu wa Rais Riek Machar. Ingawa makubaliano ya amani yalifikiwa mwaka 2018, kurejea kwa mapigano tangu Januari kumesababisha Umoja wa Mataifa kutoa onyo la uwezekano wa kurejea katika vita vya kiwango kikubwa. Takwimu za Shirika la Afya Duniani zinaonyesha kuwa taifa hilo lina kiwango cha 4 cha juu cha kujiua barani Afrika na nafasi ya 13 duniani. Kwa mujibu wa Shirika la Kimataifa la Uhamiaji nchini Sudan Kusini, matukio ya kujiua yanawaathiri zaidi wakimbizi wa ndani, hali inayochochewa na kufungiwa sehemu moja na matatizo yanayohusiana na umasikini, kutokuwa na ajira, vita na ukatili wa kijinsia. Sala Bennett Nyamba, msaidizi wa mradi wa Amref Health Africa, anaeleza.
Sudan Kusini tumekuwa katika matatizo, tumekuwa vitani. Watu walipoteza mali nyingi, maisha, mauaji ya wanafamilia mbele ya wanafamilia wengine. Hivyo mambo haya yalisababisha jamii nyingi kupata mshutuko wa kisaikolojia na mfadhaiko.
Sasa ufadhili wa mradi huu kutoka vyanzo vya Italia na Ugiriki unapokaribia kuisha, hatima yake haijulikani. Mradi huu ambao huenda umeokoa maisha unafadhiliwa hadi mwezi Novemba na shirika la ushirikiano wa maendeleo la Italia pamoja na taasisi ya Stavros Niarchos yenye makao yake Athens, na utaisha kwa kukosekana kwa ufadhili zaidi. Huduma maalum za afya ya akili zinazotolewa katika vituo vya afya zinaweza kusitishwa. Katika taifa linalotegemea sana misaada ya hisani ili kuendesha sekta ya afya, upatikanaji wa huduma za afya ya akili uko nyuma sana. Mwezi uliopita, mamlaka mjini Juba ilitoa tahadhari baada ya visa 12 vya kujiua kuripotiwa katika kipindi cha wiki moja tu katika mji mkuu wa Sudan Kusini.
Asante sana hapo Wakio Mbogo kutokea na Nakuru nchini Kenya kwa taarifa hiyo kwa kina tumekupokea kwa njia nzuri.
Nazidi kusonga mbele kwenye taarifa yetu ya habari AfrikaLeoJioni, msikilizaji, ambapo michuano ya kombe la shirikisho la Afrika kwa wachezaji wa ligi za ndani CHAN inaendelea hii leo. Afrika Kusini wanacheza dhidi ya Guinea katika uwanja wa Mandela mjini Kampala. Baadaye Uganda itaangushana na Guinea ikitafuta ushindi wake wa pili.
Kumbuka mechi zinageuka. Niger ndio wanaburura mkia, lakini wanaweza wakafanya maajabu. Mechi ngumu. Nilizungumza na mkufunzi Livingstone Chambala, aliniambia kwamba wachezaji wa Uganda wasidharau timu hii ya Niger wakafikiri ni mboga ambayo inaweza ikawaletea madhara, wakashindwa au wakafanya sare. Kwa hiyo sio mechi ya kudharau, inabidi wajitume kama walivyocheza mechi ya Guinea.
Na hao makocha wa kiufundi ambao umeweza kuzungumza nao wa Uganda Cranes wanaipa nafasi gani timu yao katika mechi ya leo?
Kocha Morley Byekwaso katika mazoezi jana na timu yake alifanya mazoezi hapa kwenye uwanja huu hapa. Bwana Mbole alisema kwamba wanawake wako tayari kwa mechi ya leo. Morali iko juu baada ya ushindi ule wa magoli 3 dhidi ya Guinea.
Ushindi wa Tanzania na ushindi wa Harambee Stars ya Kenya umekuwa ni kama motisha kwa Uganda Cranes.
Ni motisha kubwa kwa sababu wanasema kwamba pamoja wako mataifa matatu na mataifa hayo mawili Tanzania pamoja na Kenya tayari timu zao zimeshafuzu. Kwa hiyo na wao wangependa kutumia fursa hii kufuzu kuingia hatua ya robo fainali.
Unaipa nafasi gani Uganda Cranes kufuzu kwenye hiyo hatua ya robo fainali, ukizingatia kwamba hili kundi lao kwa kweli ni kundi gumu, lina timu hizi kama Algeria, kuna Afrika Kusini, kuna Guinea na Niger. Hizi zote si timu za mchezo, sio?
Timu zote si timu za mchezo, lakini wana nafasi ya kufuzu endapo wakishinda mechi ya leo. Wakishinda mechi ya leo watakuwa wana alama 6. Sasa kinachobaki ni mechi ya mwisho ambayo watacheza Jumatatu wiki ijayo dhidi ya Afrika Kusini kutoka sare ili waweze kufuzu kundi lao, na matokeo ya mechi ya leo ndio yataipa nafasi kubwa zaidi Uganda Cranes.
Allan Okello, kijana mdogo sana, miaka 25, alipiga bao kwenye mechi iliyopita dhidi ya Guinea. Tutarajie nini leo kutoka kwake?
Allan Okello yuko sawa kabisa. Kwa hiyo Allan Okello anaweza kuonyesha maajabu katika mechi hii ya leo, kwa sababu timu ya Niger vijana hao wanalingana lingana na wa timu ya Uganda Cranes.
Leo tumeshuhudia Rais wa Kenya William Ruto akiendeleza kutimiza ahadi yake, amewazawadi wachezaji wa timu hiyo kuwapa kitita kikubwa cha fedha na akawaahidi zaidi iwapo watawafunga Zambia na kufuzu katika hatua ya robo fainali. Nina uhakika wengi wanajiuliza huko Uganda nako ni vipi ahadi zilizotolewa na Rais Museveni kwa wachezaji hao.
Rais Museveni alitoa ahadi ya bilioni 1 na milioni 200 kwa kila ushindi. Kwa hiyo ushindi wa kwanza ni bilioni 1 na milioni 200, na wakishinda leo pia vile vile, lakini mpaka sasa hawajapewa hizo pesa rasmi. Spika wa bunge alipowatembelea aliwaambia kwamba pesa hizo watapewa wakati wowote.
Lakini alikuwa amewapatia muda kwamba baada ya mechi tu watakabidhiwa fedha hizo, ama ilikuwa hakutoa muda maalum?
Inavyosemekana kwamba hizo pesa watapewa kabla ya mechi ambayo kucheza wiki ijayo dhidi ya Afrika Kusini, watakabidhiwa wakati wowote baada ya mechi ya leo.
Alikuwa ni Mena huyo, kama tulivyozungumza, yeye ni mchambuzi wa michezo akiwa huko Uganda.
Nazidi kusonga mbele msikilizaji, ambapo haya baada ya hayo basi tunaelekea kwenye sehemu ya yanayovuma kwenye maeneo tofauti mitandaoni, na bila shaka hatua hii basi inanipatia fursa kuweza yanayovuma kwenye mitandao tofauti ya mawasiliano au kijamii ukipenda, na wakati huu basi inanipatia fursa ya kukuelekeza kwenye studio za DW.
Niliambiwa wakishinda mechi watapewa bilioni.
Waendelee kuwa wavumilivu kwa sasa.
Na kwa hiyo kwa sababu mechi moja washashinda tena ushindi mkubwa 3-0, lakini ndio hivyo, Mumena anasema bado.
Mimi nasema waendelee kuvumilia. Sasa Jacob, kwenye mitandao ya kijamii kuna mengi, lakini naziangazia siasa za nchini Tanzania ambazo zinaendelea kushika kasi sasa hivi. Wagombea wa urais wanachukua fomu za kuwania. Nimeona video nyingi kwenye mitandao ya kijamii, ahadi nzito nzito, mara nyingine hadi unajiuliza watazitekeleza vipi.
Mm.
Lakini chama tawala CCM kesho kitafanya harambee ya kukusanya kama shilingi bilioni 100 za kusaidia kwenye kampeni kuelekea huo uchaguzi mkuu wa mwezi Oktoba, na hii ni kulingana na katibu wake mkuu Emmanuel Nchimbi leo jijini Dar es Salaam.
Mm.
Hii iliibua maoni mengi kutoka kwa wachangiaji. Naomba nisome mawili matatu hapa.
Mm.
Kwa mfano, Teddy Kaijage anasema waambieni wasanii wawachangie, jamani, si wana hela hao. Alafu Bina Baraka anasema Instagram tuwekeni basi na sehemu ya kutupia mawe. Sasa sijui watawezaje kutupia mawe huko.
Mm.
Na Aisha anasema hizi zote za nini wakati hamna upinzani wa kweli?
Lilian, ningependa tuendelee na hilo lakini tupe nafasi pia hawa wasikilizaji wetu ambao wamechukua muda wao kuandika maoni, na tuanze na Facebook na Instagram ambapo Mwalimu Mathayo Wadi wa Igoma, Mwanza kule anasema hongera sana jirani zetu Kenya.
Ni hayo tu. Ni kweli kabisa.
Ise, nilichojifunza Kenya wana uzalendo sana, haswa likija swala la kitaifa. Hii ni kutokana na katuni ya makundi ya Chan. Kalista Bernard Wasonge Tanga kule anasema hongera timu ya taifa Taifa Stars ya Tanzania na Harambee Stars ya Kenya kwa kuongoza kwenye makundi yao. Lilian.
Na Deogratus Montano anasema mara zote Rais Trump akimaliza kuongea na Putin, Kiev inashambuliwa vibaya sana na Moscow. Nashindwa kuamini kama kweli Trump anataka kuvimaliza vita vinavyoendelea Ukraine. Na Isaya Sambo mpenda amani anasema apumzike kwa amani kiongozi wetu Ndugai, hakika ataenziwa kwa mema aliyoyatenda enzi za uhai wake, ikiwa ni pamoja na wazo la kuanzisha bunge mtandao ulioondoa matumizi ya karatasi.
Kuna maoni mengine kuhusiana na Ndugai hapa. Luka Njeza anasema tutakukumbuka sana Ndugai. Halafu Slim Mashal Shedi wa Tabora kule anasema tutakukumbuka Ndugai kwa utani wako Lilian.
Na Namala Joas naye anasema poleni sana ndugu na jamaa kwa kumpoteza Mheshimiwa Ndugai, Mungu amlaze mahali pema. Mwizukulu Jigile anatuandikia kutokea Shinyanga, anasema mchora katuni wenu DW Kiswahili anapaswa kupewa heshima ya PhD maana ana akili sana.
Bila shaka tutampa maua yake huyo Said Michael, lakini nasema asante sana kwa kuwa nasi kuanzia mwanzo hadi mwisho wa matangazo haya jioni.
Haya.
Mimi ni Jacob Safari, umekuwa na mwenzangu Lilian Mtono, tunasema kwa heri.
Asante sana. Wakati basi tunarejea kwenye studio za Radio Fortune Africa ambapo vilevile mimi naye siwezi kuwa na mengi na kuelekeza moja kwa moja kupokea kipenga alafu baadaye kiziba alafu mimi pia niweze kuondoka studioni. Kati ambapo hayo yanaajiri basi inakuwa ni vizuri sana. Tunakuomba mpenzi msikilizaji, simama na kituo kufikia malengo yake, uratibu kwenye hatua ya kununua transmitter yenye uwezo wa kurusha matangazo yake mbali na kwa njia nzuri atakayotanua wigo letu na kuwafikia mamilioni ya watu kwa njia ya FM. Wasilisha mchango wako kupitia paybill number ni 625625, account number ni 012450 85217800 au till number ni 4561468 kupitia mitandao yote. Hii ni idhaa ya Kiswahili Radio Fortune Africa, mambo yetu, safari yetu, maisha yetu, tamaduni yetu na imani yetu. Sikiliza idhaa hii kwa vipindi bora, matangazo yenye tija, vilevile ukweli na burudani. Katika kipenga cha michezo, Rais wa Kenya William Ruto ameahidi wachezaji wa timu ya taifa ya Kenya Harambee Stars nyumba kila mmoja wao iwapo timu hiyo itafuzu robo fainali na fainali. Akizungumza baada ya kuitembelea timu hiyo ili kutoa zawadi ya shilingi milioni 1 kwa kila mchezaji, aliahidi iwapo timu hiyo ingeishinda Morocco, amesema ataongeza kiwango cha zawadi hiyo iwapo timu hiyo itafuzu fainali. Hata hivyo, Rais Ruto amesisitiza kwamba iwapo timu hiyo Itailaza timu ya Chipolopolo ya Zambia Jumapili ijayo katika uwanja wa kitaifa wa Kasarani, kila mmoja wa wachezaji hao atakabidhiwa shilingi milioni 2.5. Vilevile aliongezea kwamba iwapo timu hiyo iliyoilaza DRC Congo kutoka sare na Angola na kuishinda Morocco itafuzu fainali, atapandisha kiwango cha nyumba atakazowazawadi wachezaji hao kufikia nyumba ya vyumba vitatu. Kenya inaongoza kundi lao liloshirikisha Morocco, Zambia, DRC Congo na Angola katika michuano hiyo ya CHAN inayoandaliwa na nchi tatu za Afrika Mashariki kwa pamoja. Haya yakijiri, shirikisho la mpira la miguu Afrika CAF limepiga marufuku uuzaji wa tiketi za mechi ijayo ya CHAN mwaka 2024 kati ya Kenya na Zambia kwenye uwanja wa Kasarani kufuatia machafuko na madai ya utapeli. Haya yanajiri muda mfupi tu baada ya CAF kulitoza shirikisho la soka la Kenya FKF faini ya shilingi 2.5 milioni kufuatia ukiukwaji mkubwa wa usalama wakati wa mechi ya ufunguzi wa CHAN mwaka 2024 kati ya Kenya na DR Congo kwenye uwanja huo wa Kasarani Agasti 3 mwaka huu. CAF imetaja ukiukwaji mkubwa wa usalama uliotatiza mchezo wa Harambee Stars dhidi ya Morocco Jumapili tarehe 10 Agasti mwaka huu kuwa sababu kuu ya uamuzi wa kupiga marufuku uuzaji wa tiketi. Matukio hayo wakati wa na kabla ya mechi hiyo ni pamoja na geti iliyovunjwa kuingia kwa mashabiki bila tiketi, kujaza kupita uwezo, uvamizi katika eneo la wanahabari na matumizi ya mabomu ya machozi. Katika lango la 11, mkanyagano mkubwa uliotokea na kuhatarisha maisha ya mashabiki kutokana na msuguano na msongamano wa watu na ukosefu wa udhibiti. Baadhi ya watu pia waliingia katika eneo lililokatazwa na kukiuka itifaki za usalama. Pikipiki iliyokuwa nje ya uwanja ilinaswa ikipita kwa hatari miongoni mwa mashabiki waliokuwa kwenye foleni ya kuingia uwanjani. Mlinzi wa binafsi na pia anadaiwa kumvamia mfanyakazi wa CAF na mwakilishi wa wafadhili. Kamati ya nidhamu na usalama ya CAF inachunguza na watatoa hatua zitakazofuata. Moja kwa moja naelekea kwenye kiziba mkonga cha siku ya leo. Katika kiziba mkonga cha sasa, msikilizaji, ni kwamba ni kanuni mojawapo ya maisha, unapomwonyesha mtu kuwa unamhitaji sana, bila yeye huna maisha, basi unampa nyenzo ya kucontrol, na kule kucontrol basi atakunyanyasa na atakuburuza sana. Hata kama unamhitaji sana, don't be so weak and emotional. Create a sense of control. Kwenye kiziba mkonga cha sasa ni kanuni mojawapo ya maisha, unapomwonyesha mtu kuwa unamhitaji sana, bila yeye huna maisha, basi unampa nyenzo ya yeye kukucontrol. Atakunyanyasa na atakuburuza sana. Hata hivyo, unahitaji sana eneo la kuwa makini. Don't be so weak and emotional. Create a sense of control. Maana kwenye maisha haya utafahamu kwamba kiburi ni kiburi tu.
Kujivuna ni kujivuna tu, hata uvipambe kwa maneno ya hekima, maneno ya kisiasa au maneno ya kibusara au maneno ya kidini na vifungu vya maandiko. Kiburi kinaweza kuathiri future ya mtu. Sumu ni sumu hata iwe tamu.